Zipo nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anaweza akaamua kukupitisha kwenye njia ngumu mpaka ukahisi Mwenyezi Mungu amekuacha. Na haya yote tunayaona kwa upande wa Mr. Tewari, namna ambavyo milango ya baraka ilivyojifunga kwa upande wa maisha yake. Sasa hivi anapitia maisha magumu kiasi kwamba mpaka anahisi ni kama Mwenyezi Mungu ameamua kumwadhibu. Anaishi maisha magumu sana yeye na mwanaye Kulfi. Kwenye nyumba yao mpya ambayo Mr. Tewari amehamia na Kulfi, watu wa eneo lile ni wazee na hawapendi watu wanaoimba. Kwa hivyo Mr. Tewari, kumbuka kazi yake yeye ni kuimba, pamoja na Kulfi ni watu ambao wana vipaji vya kuimba. Kwa hivyo wanapoimba inakuwa ni kama wanawakera wazee wa eneo lile, ambapo tumeona mara kadhaa wazee wale wanakuja kuwazuia Mr. Tewari pamoja na mwanae wasiendelee kuimba, kitendo ambacho kinapelekea Mr. Tewari pamoja na Kulfi kukosa raha zaidi. Kwa hivyo Mr. Tewari anapitia katika nyakati ngumu sana, na baadaye Mr. Tewari anajaribu kuondoka pale na kwenda sehemu nyingine kusudi akaendelee kutunga nyimbo zake, lakini bado hata huko sehemu ambayo ameenda kujaribu kutulia na gitaa lake ili aweze kutengeneza nyimbo, bado anatokea mtu mwingine na kumwambia eneo lile pia haliruhusiwi kabisa mtu kuimba kwa sababu ni eneo ambalo ni public. Yaani Tewari sasa hivi unaweza ukamwonea huruma. Yaani anaishi maisha ambayo ni kama njiwa ambaye amekosa makazi. Kulfi ndo anakuwa mtu wake wa karibu wa kumshauri Mr. Tewari ama wa kumtia moyo, kwa sababu wakati yeye anaona ni kama Mwenyezi Mungu amemuacha, bado Kulfi anaonekana ni mtoto mwenye furaha, yani ni mtoto ambaye anaridhika na kila hali. Na wakati huu tayari majirani wote ambao Mr. Tewari anaishi nao katika eneo lile ambalo ameenda kupanga wanamchukia kwa sababu hawapendi kabisa mtu anayeimba, lakini ni wazee ambao wanaamini vijana wengi ni wahuni, kwa hivyo wanatokea kumchukia Mr. Tewari bila sababu yoyote ya msingi. Lakini kwa upande wa Mr. Scandal, yeye bado anajaribu kuendelea kumtafuta Mr. Tewari pamoja na Kulfi, ambapo anazunguka huku na kule bila mafanikio. Jambo ambalo anaamua kulifanya Mr. Scandal ni kutoa taarifa kwa maproducer wote ambao wanaproduce muziki kuwa endapo Mr. Tewari ataonekana kwenye studio yoyote basi wampigie simu. Kumbuka Mr. Scandal kwa sasa anamtafuta sana Tewari pamoja na Kulfi, ingawa Tewari kwa sasa anamuona Mr. Scandal ni kama adui, kwa hivyo anaamini kabisa alimsaliti na kumuibia wimbo wake ambao kwa sasa unahiti katika maeneo mbalimbali katika jiji la Mumbai. Kwa hivyo hapo kuna sintofahamu baina ya Mr. Tewari pamoja na Mr. Scandal. Kwa upande wa Kulfi, yeye ni mtoto ambaye huwa anatumia akili sana katika kusawazisha mambo, na ameliona hili, ameona kabisa katika eneo ambalo wao wanaishi wale wazee hawampendi Mr. Tewari kutokana na kipaji ambacho yupo nacho. Yaani wazee wale hawapendi kabisa watu ambao huwa wanaimba, lakini pia hata Kulfi mwenyewe alikuwa anahisi ni kama anachukiwa, kwa hivyo akawa anaumiza kichwa ni namna gani anaweza kuwapatanisha wazee wa mtaa huo na baba yake Mr. Tewari kusudi Tewari aweze kuruhusiwa kuimba. Kumbuka Mr. Tewari kwa sasa anapambana, anafanya juu chini kwa ajili ya kurekodi nyimbo ili aweze kurudi kwenye chati yake, kwa sababu sasa hivi amefulia, yani hana chochote. Mr. Tewari hana mbele wala nyuma, anaishi uswahilini mno, sehemu ambapo wazee ndiko wanakoishi ndipo na yeye anaishi katika nyumba ambayo hata mvua ikinyesha bati linapitisha maji, ukuta uliotoboka toboka, kwa hivyo anaishi ni kama njiwa kwenye kiota. Lakini bado Kulfi anajaribu kutengeneza urafiki na wale wazee kusudi wazee wale waweze kumruhusu Mr. Tewari kutengeneza nyimbo pamoja na kufanya mazoezi ya kuimba akiwa pale nyumbani, kwa sababu wazee wale kama nilivyoongea hapo mwanzo kuwa walikuwa hawapendi kabisa mtu ambaye anaimba. Kwa hivyo tunaona Kulfi anaenda kupiga stori na mmoja kati ya wazee wa eneo lile, ambapo tunaona anamuuliza methali kadhaa. Kidogo mzee yule anaanza kuvutiwa na uongeaji pamoja na aina ya akili ambayo yupo nayo Kulfi, na mwisho wa siku Kulfi anajikuta ametengeneza urafiki na wazee wale wawili, jambo ambalo linamfurahisha sana Kulfi kwa sababu lilikuwa ni lengo lake Kulfi aweze kujenga urafiki baina yake yeye na wale wazee kusudi urafiki huo uende mpaka kwa baba yake Mr. Tewari, na mwisho wa siku aweze kuimba akiwa pale pale nyumbani. Kwa hivyo Mr. Tewari sasa hivi kila sehemu ambayo anaenda mambo yanakuwa ni kama amejifunga, kitendo ambacho kinapelekea kila muda awe ni mtu wa kujilaumu na kuhisi labda Mwenyezi Mungu amemuacha.
Tunaona Mr. Scandal anaelekea shuleni ambako alikuwa anasoma Kulfi na kwenda kuongea na mkuu wa shule, ambapo mkuu wa shule anamwambia Mr. Scandal kuwa kama Kulfi hataonekana kwa siku mbili zaidi, basi atafukuzwa shule kwa sababu shule haitakuwa na cha kumsaidia, kwa sababu yeye Kulfi alirushwa darasa, inamlazimu kusoma kwa juhudi. Kama hataonekana shule, ina maana shule haitakuwa na mswalia mtume na Kulfi itahitajika asitishwe masomo yake, kitendo ambacho kinapelekea Mr. Scandal aongeze juhudi zaidi ya kuendelea kuwatafuta, lakini bado anawatafuta huku na kule bila mafanikio. Mr. Scandal anarejea nyumbani akiwa amechoka sana. Anapofika tu nyumbani anakutana na Lovely. Lovely anapojaribu kumpa maji ya kunywa, Mr. Scandal anayakataa yale maji na kumwambia Lovely kuwa unadhani maji unayonipa yanaweza yakazimisha moto uliouwasha? Basi Madam Lovely anaonekana kumlaumu sana Mr. Scandal kuwa kwa nini anamtamkia maneno kama hayo, lakini Mr. Scandal anamkumbusha yote ambayo huwa anayafanya kuwa ni mtu ambaye mara zote amekuwa akiangamiza maisha ya watu wengine kwa manufaa yake yeye binafsi. Anamwambia Lovely kuwa maisha ya Nimrat uliangamiza wewe, lakini pia umewahi kuangamiza maisha ya watu wengi sana, hata ambayo yanaendelea mimi sio kwamba siyajui, najua kila kitu, ni kwamba tu mimi huwa napenda kukaa kimya. Hapo Lovely anakodoa macho kana kwamba anahisi huenda Mr. Scandal ameshajua kuwa Kulfi ni mwanae. Hapo anakuwa ni mtu ambaye anajiuliza na inamfanya zidi kumdadisi zaidi Mr. Scandal kuwa kwa nini umekuwa unanilaumu mimi, huoni kama nafanya haya kwa manufaa yetu sisi? Lakini Mr. Scandal anamwambia nasikitika sana, nimemuoa mwanamke katili, mwanamke ambaye hawezi kujua thamani na umuhimu wa maisha ya watu wengine. Kwa kweli Madam Lovely ni mwanamke ambaye ana moyo mbaya sana, ni moyo ambao anamrithisha Amaila bila yeye mwenyewe kujua, lakini Mr. Scandal ameshaanza kuliona hilo. Kwa hivyo kwa sasa Mr. Scandal ameshaanza kujua kabisa kuwa mwanamke ambaye anaishi naye ni nyoka, na imefikia mpaka anamwambia kuwa hakuwahi kumpenda hata siku moja. Huwa anajitahidi kumpenda, lakini kutokana na matendo yake anajikuta hampendi tena. Kwa hivyo hapo Madam Lovely anashangaa sana na kumuuliza Mr. Scandal kuwa ina maana wewe hunipendi? Mr. Scandal anamwambia ndiyo, kwa sababu ya tabia zako. Huwa natamani sana kukupa moyo wangu, lakini mtumwa wako ameshindwa. Yaani mara zote Mr. Scandal huwa anajitahidi kumpenda Lovely, lakini kutokana na tabia mbaya na chafu za Lovely kwa kweli huwa inashindikana. Hapo ndipo Madam Lovely anapogundua kuwa kumbe kutokana na tabia zake ndiyo maana hata Mr. Scandal anashindwa kumpenda, ingawa anajitahidi sana kumfanya awe mwanamke ambaye ni mpenzi wake kutoka ndani ya moyo wake, lakini bado inashindikana kutokana na tabia za ajabu ambazo yupo nazo Lovely. Lakini kwa upande wa Mr. Tevari tunaona Kulfi amefanikiwa kujenga urafiki na wale wazee ambao walikuwa wanaonekana ni kama wanamchukia Mr. Tevari pamoja na Kulfi. Mr. Tevari anaporejea nyumbani, Kulfi anamwambia anahitaji kumkutanisha na wale wazee, lakini Mr. Tevari anamshangaa sana Kulfi na kusema itawezekanaje wakati wale wazee wanatuchukia sisi? Lakini Kulfi anamwambia Mr. Tevari kuwa wale wazee nimeshaongea nao tayari, ni marafiki zetu wapya, twende ukakutane nao. Jambo ambalo linapelekea Mr. Tevari kukubaliana na wazo la Kulfi na kwenda mpaka kwa wale wazee, na kisha Mr. Tevari anatambulishwa na Kulfi kwa wale wazee kuwa huyu anaitwa Tevari na ni baba yangu. Lakini pia wale wazee wanatambulishwa kwa Mr. Tevari kuwa ni marafiki zake na Kulfi. Kisha tunaona Mr. Tevari anainama kuchukua baraka kwa wale wazee, lakini bado Kulfi anasema hizi baraka mmezitoa kwa baba yangu, lakini bado hazitampa furaha. Wazee wale wanamuuliza Kulfi ni kwa nini? Basi anasema kama mmempa baraka awe na furaha, na baba yangu furaha yake ni kufanya mziki, yani kufanya kazi, na ninyi mmemzuia kufanya kazi, baba yangu hawezi kuwa na furaha, hizo baraka mmetoa za bure. Lakini wale wazee wanasema kuhusiana na muziki hapa hairuhusiwi, hairuhusiwi kabisa mtu yeyote kufanya mziki. Lakini tunaona Kulfi pamoja na Mr. Tevari wanaamua kuimba hapo hapo mbele ya wale wazee, na mwisho wa siku tunaona wazee wanazidi kuongezeka, ambapo inafikia anatokea pale mzee mmoja hivi mwanamke ambaye anaonekana kuwakaripia sana. Lakini kumbuka wakati hayo yote yanaendelea, Kulfi alikuwa ana jeraha kwenye kidole chake.
Kwa hivyo wakati Kulfi anaendelea kuenjoy pale juu kuwaimbia wale wazee pamoja na Mr. Tevari, Huku Mr. Scandal pia anaendelea kuwatafuta na alishapata taarifa katika eneo ambalo Mr. Tewari anaishi na Kulfi. Anafanikiwa kufika katika eneo hilo, lakini kwa bahati mbaya Mr. Scandal anapofika katika eneo hilo anamkuta mzee mmoja ambaye anamuuliza kama anamfahamu Mr. Tewari pamoja na Kulfi, lakini yule mzee hataki hata kuangalia picha ya Mr. Tewari, ila tu anamjibu Mr. Scandal kuwa hao hawafahamu, hali ya kuwa walipishana kidogo tu. Wakati Mr. Tewari na Kulfi wanaondoka, ndipo ambapo Mr. Scandal alikuwa anaingia. Kwa hivyo wakawa wamepishana kidogo tu, na yule mzee hakutaka kabisa kuangalia picha ambayo Mr. Scandal alihitaji kumuonesha. Laiti angeiona labda angemwambia kuwa hawa watu wanaishi hapa, lakini kule kumbuka, Mr. Tewari pamoja na Kulfi wameamua kuimba na wale wazee, ingawa wale wazee walionekana bado wanapinga, lakini wao wameamua kuimba wakidhani pengine ni njia mojawapo ya kuwashawishi wale wazee wakaupenda muziki. Na wakati hayo yote yanaendelea, tunaona Kulfi anadondoka na kupoteza fahamu, na anapopelekwa hospitali Kulfi baada ya vipimo inaonekana kabisa kidonda ambacho kilikuwa kwenye kidole chake kimeenda mbali zaidi. Kwa hivyo Kulfi anatakiwa kukatwa mkono. Daktari anamweleza Mr. Tewari kuwa sasa hivi Kulfi anahitajika kukatwa mkono kutokana na aina ya majeraha ambayo yupo nayo. Hiyo inakuwa ni habari mbaya na habari mpya kwa Mr. Tewari. Tewari anaumia sana kwa sababu huwa hatamani hata siku moja Kulfi aingie kwenye matatizo. Kwa hivyo hapo linakuwa ni jambo jipya tena katika maisha ya Tewari. Yaani Tewari sasa hivi amekuwa ni binadamu ambaye mara zote matatizo yote ni kama yako upande wake, hakuna hata siku moja ambayo anaipata furaha, na ndio maana Tewari amekuwa akimlaumu Mwenyezi Mungu mara nyingi kwa sababu sasa hivi kwa upande wa Tewari yeye anaona kila mlango wa riziki umefungwa dhidi yake. Yaani dhiki ndo iliyofunguliwa katika maisha yake. Tewari anapitia maisha magumu sana kwa sababu ya Madam Lovely pamoja na baba yake, lakini pia hata Mr. Scandal anapitia maisha magumu pia kwa sababu ya Lovely pamoja na baba yake. Kwa hivyo Lovely pamoja na baba yake ni watu ambao kwa kiasi kikubwa wanaangamiza maisha ya watu wengine.
Episodi yetu ya leo inaisha wakati ambapo Kulfi anatakiwa kukatwa mkono. Inahuzunisha sana. Je, Kulfi atakatwa mkono? Hakikisha unajiunga nasi kuwa pamoja nasi katika episodi zinazokuja. Asante, bye, nikutakia wakati mwema.